Zaburi, bahati nzuri yeye aliposema 107 nikasema hapo nafuu, Zaburi yangu imepona. Kwa hiyo ya kwangu mimi ni Zaburi 133. Zaburi ya 130 na ngapi? Na tatu. Ina mistari mitatu tu. Zaburi ya 133 na 134 ina mistari mitatu mitatu tu. Kwa hiyo sisi tusome Zaburi ya 133. Ndiyo itakayobeba semina yetu. Ingawa kumbe kuna mahali ulikuwa hujagusa. Na yenyewe mashine ina tududududu twingi. Haya. Zaburi ya 133. Ingawa tutakuwa na mistari mingi, lakini hii ndio itakuwa key ya semina yetu mpaka Jumapili. Lakini kesho, kesho kutwa na nini tutakuwa tunakuwa na mistari vifungu mbalimbali, lakini vitakuwa vinajenga kwenye huu mlango wa 133 Zaburi. Anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za nani? Za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa vazi lake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikuamuru nini? Baraka, naam, na uzima hata milele. Amen. Sasa kabla sijakwambia yale mambo matatu, kwa nini nimetaka hiki kifungu, hivi vifungu viweze, mistari hii iweze kuwa ibebe semina yetu. Anasema tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Kumbe inawezekana kukaa pamoja, lakini isiwe kwa nini? Kwa umoja. Ni rahisi kuwaweka watu pamoja, lakini ni kazi kuwafanya wawe na umoja katikati yao. Sasa familia nyingi zimefaulu kukaa pamoja, lakini kwa bahati mbaya ni chache sana ambazo zinaishi kwa umoja. Wamekaa pamoja, lakini sio kwa nini? Sio kwa umoja. Kwa nini ninasema namna hii? Ni kwa sababu ya falsafa hii ambayo nataka nikwambie haya mambo makubwa matatu. Huyu rafiki yangu kuna wakati tunakutanaga pale redio tukichambua falsafa, namna watu, namna ya kuishi. Maana huyu ni mwana falsafa, mwana saikolojia, vitu vingi viko humo ndani. Wakati mwingine mnaweza kukaa naye msijue vitu vilivyoko ndani, lakini sisi wengine tunamheshimu sana. Sasa tunasema ukitaka kuishi na watu lazima ujue mambo makubwa mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Hebu mwangalie jirani yako. Si unakiona kiumbe hicho ambacho Mungu alikiumba? Kwanza sura yake tu imekaa mkao wa swali. Yaani sura ya mwanadamu tu imekaa mkao wa swali, anatafuta majibu. Ndio maana ukimkazia macho utasikia nini? Kwa sababu sura yake imekaa mkao wa swali na yako yake imekaa mkao wa swali. Ni kiumbe cha ajabu sana. Yaani katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba, hiki ndio kiumbe pekee. Yaani ndio kiumbe ambacho mimi napenda kukiita pasua kichwa. Ndio maana nawaambiaga watu, ukifaulu kuishi na viumbe hivi, yaani ukakaa navyo sawa, wewe ni genius. Yaani wewe una akili ya ziada, sio ile ya darasani. Una akili ya kuzaliwa nayo. Una akili ambayo yani ni ya tofauti, kwa sababu katika viumbe complicated ni kiumbe kinaitwa mwanadamu. Na ndio maana wakati mwingine nawaulizaga wachungaji, hivi mnafikiri kweli kama Mungu asingeumba viumbe hivi, hivi Mungu angeandaa jehanamu kweli? Yaani kama Mungu angeumba kina simba, swara, kenge, popo, vitu gani? Sidhani kama Mungu angetengeneza na jehanamu. Lakini iliandaliwa kwa sababu ya viumbe hawa. Mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe naomba.
Anisaidie. Mwambie kuishi na wewe naomba Mungu anisaidie, kwa sababu bila msaada wa Mungu utanifanya mwenda wazimu, utanifanya kichaa, yani utanifanya mimi nipagawe kukaa na wewe. Hujawahi kuona watu barabarani anatembea peke yake, anaongea peke yake namna hii? Unafikiri kavurugwa na nani? Viumbe hivi. Mwingine unakuta yuko peke yake anasema walai, walai, walai. Yuko peke yake. Mpaka unamsalimia. Yaani kavurugwa na viumbe hawa. Hata Biblia yenyewe inajua kuishi nao ni tabu. Inasema tukifika mbinguni Bwana Yesu atatufuta machozi. Unafikiri utafutwa machozi uliolizwa na nani? Viumbe hawa, yani viumbe hawa ni shida. Ni shida kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo makubwa matatu. Nitakuwa nayachambua ndani ya semina. Jambo la kwanza, kuishi na viumbe hawa ni shida kwa sababu mwanadamu ni kiumbe ambaye anatamani sana kuishi na watu walio sahihi hata kama yeye sio sahihi. Yaani watu wanaokaa nao wawe sahihi, ila yeye sio lazima sana. Yaani yeye awe kivuruge, awe wa hovyo hovyo, awe kichwa mbofu mbofu, lakini akae na watu walio sahihi. Ndio maana unakuta hata wakati wa kuoa unamuuliza kijana, kwa nini hujaoa? Anasema mchungaji, haya mambo sio ya kukurupuka, natafuta mtu sahihi. Yaani ampate mtu sahihi wakati yeye sio. Yaani mke wake ndio awe sahihi, mume wake ndio awe sahihi, ila yeye sio lazima sana. Kwa ndio maana unashangaa mwanaume ambaye ni malaya kabisa, lakini anatafuta kabinti kaliko tulia. Anasema hao wengine nacheza nao tu, lakini wa kuoa lazima nitulie, nitafute binti ambaye ana vigezo, yani anafaa kuwa mke wa mtu, yani wife material. Alafu namuuliza, na hao unaocheza nao waoe nani? Nani ndo ajawe mume wao? Wakati wewe unasema nawachezea tu, ila wewe unatafuta mke aliye tulia. Juzi juzi nilikuwa nasuluhisha ndoa ya watu. Jamaa anasema, mchungaji, mimi naomba niombee. Nikasema kwa nini? Sasa kwa sababu yani baada ya kumuoa mke wangu, yani nikakuta kwa kweli, yani kumbe hakuwa mwaminifu bwana, yani kumbe hakuwa mwaminifu, kwa hiyo sikumkuta hakuwa mwaminifu, yani kwa moyo unaniuma. Nikamuuliza, ehe, na wewe kabla ya kumuoa huyo ndo alikuwa wa kwanza? Sasa, ni wengi tu nili. Yani yeye ametembea na wengi, ila alitarajia mke wake yeye awe wa kwanza. Yani mtu ambaye hayuko sahihi anataka kuishi na watu walio sahihi. Ndio maana unashangaa hata mtu mkali anataka kuwa na marafiki wapole, hata mtu mnyimi anataka kuwa na marafiki wakarimu, hata mtu ambaye yani mwenye hasira anataka kuwa na marafiki ambao hawachukii hovyo hovyo, hata mtu mwenye kisirani aishi na watu ambao hawana kisirani. Yani yeye anataka watu sahihi hata kama yeye sio. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie uko sahihi unavyotaka sisi tuwe sahihi. Wewe uko sahihi kweli? Unaishi maisha sahihi kweli? Yaani kwa ndio maana unakuta hata kwenye familia zetu kila mmoja anamnung'unikia mwenzake. Mama utasikia, yani mimi ningepata mwanaume sahihi tungekuwa mbali sana. Yani mimi nilibugi katika watu ambao walibugi kuolewa, mimi nilibugi mwanaume sio sahihi. Yani ningepata aliye sahihi, yani usikute saizi tungekuwa matajiri, yani saizi tungekuwa mbali, sikupata aliye sahihi. Unakutana na baba na yeye anasema, yani katika watu ambao walichemuka mimi nilichemuka kabisa, sijapata mke sahihi kwa kweli. Yani napambana lakini mke ni kikwazo, sio sahihi. Kwa hiyo kila mmoja anahisi hajapata mtu sahihi hata kama yeye hayuko sahihi. La pili ambalo unatakiwa kulijua, mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana ambaye anatamani kuishi na watu walio serious hata kama yeye hayuko serious. Yaani watu wanaoishi nao ndio wawe serious. Sasa mimi nataka nikwambie, Ukiishi na watu ukifikiri wako serious, utakuwa unateseka kila siku. Kwa taarifa yako, mwanadamu hajawahi kuwa serious. Unaishi na viumbe ambao hawako serious kabisa. Wewe hujaona wakati mnatangaza semina, jamani tunaendelea na semina, nani anakuja? Mgogo. Aje, aje, aje. Huyo aliyesema aje hayupo. Baadaye atakuwa anapiga simu, alikuja, watu walikuwepo. Inafika kesho anauliza, vipi leo wameongezeka kuliko jana? Yaani yeye hayuko serious. Kwa tunaishi na watu ambao hawako serious. Amen. Ndio maana unateseka kwenye familia yako, ndio maana unateseka kwenye maisha yako, kwa sababu wewe uko serious katikati ya watu ambao hawako serious. Wangapi wanaimba kwaya? Mnaimba kwaya, iwe ya vijana, wazee, kwaya kuu, uinjilisti. Vipi wanakwaya wako na waimba nao wako serious? Naweza mkakubaliana mkasema, jamani, Jumapili tutavaa uniform, sare hii nyeupe na nyeusi, sawa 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 sawa, ukafikiri wako serious. Inafika Jumapili unakuta mtu amekuja na t-shirt imeandikwa Cape Town. Yaani haoni kama amefanya kitu cha tofauti. Yaani yumo tu kwenye kwaya. Unamuuliza, we mbona sare? Anasema kwani sare ndio inaimba? Mambo ya kuvaa masare kama uniform, sisi sio watoto wa shule bwana. Lakini yumo mle ndani tayari wengine mnakwazika kwa sababu mko serious katikati ya watu ambao hawako. Mnasema tuimbe wimbo huu, wengine mnakazana, mnacheza step, mnakazana, alafu mwingine anatikiza tumbo tu. Na yeye yumo humo kwenye kwaya anatikiza tumbo tu. Wengine mmekazana, mnaenda kushoto, yeye hageuki kabisa, anafanya hivi. Lakini yeye yumo humo kwenye kwaya. Mpaka unajaribu kumwambia, I say, uwe serious kidogo sasa, tusifokeane. Hawa ndio watu tunaishi nao. Yaani wewe uko serious katikati ya watu ambao hawako. Ndio maana unateseka. Wewe fikiria mama, umekomaa na chakula kutoka saa 11, unampikia kiumbe wako aje afurahi, unalia machozi, unakatakata vitunguu, unafanya nini, unakomaa na chakula, unakileta mezani, unafikiri unampelekea mtu aliye serious. Ndio kwanza hata kunawa kwenyewe unamlazimisha. Yaani hajashiriki kupika, hajashiriki kuumia, chakula kimeletwa, yeye yuko kwanza WhatsApp, Facebook. Hey, baba chakula tayari. We nani baba chakula kinapoa. Okay. Okay. Unamfuata mpaka na maji pale alipokaa, nawa. Subiri, subiri kidogo. Ulitegemea yani ukiingia nacho mezani umkute mtu anasema chakula tayari. Hey, asante. Hey, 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 hey. Lakini ndio kwanza anakichungulia kama vile umeweka tofali. Anafika mezani kwa kujikongoja, anafika hapa amenawa, anagusa kidogo. Ulitegemea aseme asante kwa chakula. Ndio kwanza sasa chumvi, chumvi. Yani hii haitaki kukauka sana. Mchuzi umezidi. Yaani ndio kwanza anakuvunja moyo kabisa. Mpaka unamwangalia. Mwisho na wewe ni binadamu. Kamoyo kanakurupuka. Unamwambia ulikosea kuoa, ungeoa wanajua kupika. Wewe una panic, unajichosha. Yaani umeolewa na kiumbe ambaye hayuko serious. Wewe ndo unateseka kwa sababu uko serious katikati ya watu ambao hawako. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka Jumapili, mimi kazi yangu ni moja tu, kutoa ujinga kwenye kichwa chako na mastresi na misongo ya mawazo viweze kuondoka. Kwa sababu gani? Wewe hauna dunia ya kwako kwamba utakaa peke yako. Dunia tuko nayo hii hii ya hawa watu wasio serious. Na wao wana dunia yao ni hii hii. Mama mmoja akasema, baba mchungaji, mimi natamani kuacha kazi. Nikasema kwa nini? Akasema yani hapa majungu, majungu, majungu hapa kazini, majungu. Nikamuuliza, bosi wako anakupiga vita? Akasema hapana bosi, tunaelewana. Unalipwa mshahara? Kazi alizokupangia unazifahamu? Sasa masikio ya nini kusikiliza hii majungu ya watu? Baada ya kukomaa na bosi wako na kazi zake, anakulipa mshahara, komaa na kazi. Nikamwambia hawa wambea na wenye vurugu hawatakaa waishe. Tutaishi nao makazini, tutakaa nao kwenye familia, tutakaa nao kanisani. Lakini wewe dili na kile ambacho unajua hiki ni kitu sahihi kwangu. Lakini ukiamua kusema huyu, oh, huyu, utakuwa mtu wa stress katikati ya watu ambao hawako serious. Wewe hujawahi kuona mtu anakukwaza, unazira kula, alafu yeye ndo anakula, anakula, anashusha na kasoda baridi. Wewe mwenzako amekukwaza, unasema mimi ameniumiza mimi siri, alafu yeye ndo anasema niongeze mboga, niongeze mboga. Yaani wewe unazira, unaenda kulala, usingizi hauji. Yaani alafu yeye ameshiba, anafika hapo anasema sogea huko, sogea, sogea. Alafu analala, ndani ya sekunde anakoroma. Wewe usingizi hauji, amekukwaza, unamwangalia, unatamani mwage maji, unatamani ufanye yeye wala ndio kwanza usingizi mtamu, anajitafuna na kujitafuna. Yaani wewe unateseka katikati ya watu ambao hawako serious. Mwangalie jirani yako, mwambie kumbe kuanzia leo siteseki na wewe tena. Ndio alikuwa anakupa msongo ya mawazo bila sababu. Umepika chakula na kosoa, anasema chumvi, na wewe uwe serious, usiwe serious. Akisema chumvi, mwambie hujasoma science. Hujasoma sayansi. Sayansi inasema chumvi inaimarisha mifupa. Kwa hiyo leo tunaimarisha mifupa. Tena unamshika na masikio kabisa, mwambie kula, imarisha mifupa. Yaani alitegemea utapaniki, utafanya nini? Anakuta wala. Siku nyingine umeweka chumvi kidogo, sasa chakula kina chumvi hiki, hakina chumvi hiki. Mwambie wewe, wataalamu wanasema chumvi inaongeza pressure. Yaani unakaa flexible. Yaani kwa mwendo huo utaishi miaka yako mingi duniani bila misongo ya mawazo, bila kupaniki, kwa sababu unakaa na mtu ambaye hayuko serious. Wanaume, hujawahi kuona siku moja unamletea zawadi mama, unasema ngoja hiki kitenge kipya kimetoka hiki, kizuri, nimletee. Unamletea, unafikiri yuko serious. Unamwambia surprise. Aka surprise gani? Surprise. Surprise gani na wewe usinizingue hapa. Surprise. Unamwambia unategemea atasema kitenge. Unakuta na hiki hata mke wa Baraka nacho, yule mwinjilisti, hiki na mke wa nini anacho. Kwa hiyo sasa tutakuwa kama uniform. Anyway, asante. Anakitupia hapo, anaendelea na shughuli zake. Unamwangalia. Hasa kama una akili ndogo, ndio mwanzo wa kusema sileti tena, simnunulii tena. Wewe umeoa kiumbe ambaye hayuko serious. Unasema sasa naenda kuleta kile ambacho hajavaa mtu. Yaani nakitegea ambacho kimeshuka usiku Arusha, mimi ndio naamka nacho asubuhi. Unasema mke wangu surprise, nini? Kitenge. Maana najua kile ukupenda wamevaa wengi, nimekuletea hiki sasa. Anageuka statement. Umemwona mtu yeyote aliye na kitenge kama hiki? Unasema yani wewe ndio wa kwanza, mume wangu. Yaani ukiona watu hawavai, ujue hicho kitenge sio kizuri. Yaani ukiona ujue hicho kitenge hakifai. Unaweza ukavunjika moyo.
Unamletea mke wako nyama, unasema maana nafundishaga siku zote mwanaume mwenye akili timamu harudi mikono mitupu nyumbani. Yaani ukiona unarudi mikono mitupu nyumbani, wewe ni saa 10 kasoro. Mwanaume huruhusiwi kurudi mikono mitupu nyumbani. Lazima uwe na kamfuko mbadala. Weka hata machungwa matatu, maparachichi, kabiskuti, vitu gani. Ndio usiseme niliacha za matumizi. Vile ni vitu vingine. Lakini unapoingia ndani, mama hakuangalii sura. Nawaambiaga siku zote, sura alishaipenda zamani, akaondoka kwao akakufuata, alishakuzimia zamani. Sasa hivi upendo unahama kutoka sura kuja kwenye mikono. Ndio maana ukiingia hakuangalii sura, maana sura alishaipenda, anaangalia mikono. Ndio maana ukija na kamfuko hata karibisha iko tofauti. Utasikia hey, karibu, hey, hey. Ukiingia mikono mitupu utasikia hey, ndio mnaingia. Sasa unasema leo ngoja na mimi nilete. Unaleta nyama, anaiangalia, utasikia uliwaambia kwamba tumefuga mbwa. Anasema kwani mifupa, yani mifupa.